Ndiyo, kwa mara nyingine tena, huyu ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini, na leo nikiwa na exclusive na mtu mpendwa sana mnayemuona kwenye picha, na bila kuponda muda, hacha niweze kuchukua fursa hii ya kuweza kumkaribisha ili aweze kujitambulisha nasi tuweze kumfahamu zaidi. Ndugu, karibu sana.
Safi sana Grand Bwisengo TV, nimeshukuru sana. Kwa majina yangu ya asili kabisa naitwa John Ate Welemba, lakini kwa majina yangu ya platform zote ambazo nazozitumikisha kama vile YouTube, Audiomack, Amazon, Deezer na zinginezo, naitwa John Ate.
Ah.
Yaani ukiandika John Ate utanikuta niko mahali pale.
Okay.
Asante.
Vizuri sana John Ate. Kwa hiyo ndo jina unalolitumia kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo kabisa, naitumia hilo hilo.
Asante sana. Kwa faida ya ndugu mtazamaji anayekusikia kwa sasa, vipi, unapatikana sehemu gani, unaishi wapi?
Kwa sasa hivi mimi naishi Canada, nchini Canada, Quebec, Sherbrooke.
Vizuri sana.
Napoishi kabisa.
Asante sana. Na hapo Canada Sherbrooke unapoishi vipi, unajishughulisha na nini?
Hapa Canada, naishi tu nyumbani kwangu. Yeah.
Ya nyumbani kwako vipi, unajishughulisha na mziki, unajishughulisha na ni kipi unajishughulisha nacho zaidi?
Mahali hapa najishughulisha kabisa na mziki.
Unajishughulisha na mziki. Mziki wa designer gani ndio unaotumia?
Yeah.
Kwaya ama vipi?
Mziki wa gospel. Yaani niseme choir.
Okay, miziki ya kiinjili, nyimbo za kiinjili.
Yeah.
Ya hongera sana kwa sababu mimi ni miongoni mwa mashabiki zako wanaokufuatilia sana nyimbo zako. Hongera sana kwa sababu kwa kweli unafanya kazi nzuri.
Asante sana, asante sana.
Asante sana. Kwa sasa umeshakuwa na nyimbo ngapi?
Kwa sasa na nyimbo mingi, na nyimbo nyingi sana, lakini ninazo nyimbo tu tatu ambazo nimekuziweka kwenye YouTube. Lakini soon, najua soon nyingine itaweza kutoka.
Okay,
Sio muda mrefu wala sio mbali, hapana. Itatoka soon.
Vizuri sana. Vipi, tunaweza tukapata majina ya nyimbo ambazo tayari zimeshakuwa kwenye mtandao wa kijamii?
Yeah.
Aha.
Wimbo wa kwanza ambao uko kwenye mtandao wa kijamii ni Twakanya, ambao ni wimbo ambao umebeba, ni wimbo wa Kibembe. Wimbo wa pili ni Tujaze, Tujaze Nguvu Bwana, Tujaze. Na wimbo wa tatu ni Makufuli Nenda.
Okay. Wimbo wa kwanza ni Twakanya.
Yeah.
Ukisema Twakanya ulisema ni Kibembe. Twakanya maana yake nini?
Twakanya maana yake ni kushukuru.
Vizuri sana. Na wa pili ulisema Makufuli. Makufuli Nenda. Ulifikirije kuimba Makufuli Nenda?
Yeah.
Unahusu nini wimbo huu?
Wimbo huu unahusu kwamba, yani unahusu kifo cha Magufuli. Kwa kazi, yani ninaenzi kazi zake alizozifanya. Yeah.
Okay, vizuri. Na watatu ukasema?
Watatu nikasema Tujaze.
Okay, vizuri. Ya, hongera sana. Vipi ulianza kuimba mziki ama nyimbo za injili wakati gani?
Nilianza kuimba wakati ningaliki mtoto mdogo sana.
Okay.
Yaani dada zangu walikuwa wananipeleka kwayani, naenda kuimba hivyo na hivyo, lakini dada zangu wote wakaacha, mimi nikabaki.
Wow.
Yeah. Baada ya kubaki ikafika kipindi nikawa mwalimu wa kwaya.
Vizuri sana. Aha.
Nikaongoza kwaya vizuri. Yeah.
Ya, uliongoza kwaya kama vile kwa kanisa gani?
Niliongoza kwaya kwa kanisa ya Free Methodist Church pale Nyarugusu sekta ya kwanza.
Okay.
Na baada ya kuongoza nikaweza kurekodi wimbo wa kwanza kabisa kwenye kwaya wakubwa ambayo inaitwa Umoja Kwaya. Yeah. Mgeni sio mwa nchi.
Okay, vizuri. Yeah. Wakati huu unaongoza kwaya pale kwenye kanisa la Methodist. Kanisa la Methodist ni miongoni mwa dhehebu kubwa sana pale Tanzania. Vipi wakati ulipokuwa ukiongoza kwaya pale ulikuwa na umri wa miaka mingapi wakati huo?
Wakati huu nilikuwa na umri wa miaka najua 20 hivi kama sikudanganya.
Miaka 20.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu ulianza kazi ya uongozi wakati bado ungali mtoto.
20. Asante sana mtumishi.
Asante. Vipi kwa miongoni mwa nyimbo zako ambazo umeshaimba kwa sasa, vipi kuna wimbo ambao umeshautoa video ama bado zote audio?
Kwa wimbo zote ambazo nishaimba bado sijatoa video.
Mashabiki zako watarajie lini kupata video ya nyimbo zako?
Kuna Kuhusu video tutatoa bado baridi ingaliki, lakini na imani kwamba baridi ikiisha basi tutaweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kutoa audio video.
Mm. Asante sana, hongera. Nikiamini kwamba mashabiki watafurahi sana kupata video ya nyimbo zako. Ya ndugu, nina swali.
Asante.
Miongoni mwa vitu ambavyo unajishughulisha navyo sana kama ulivyosema ni mziki, lakini bado wewe kijana, nikiangalia hapa kabisa wewe bado kijana. Vipi, hebu niambie ni changamoto zipo unazozipata katika ujana wako na huku ukimwimbia Mungu?
Nikimwimbia Mungu kuna changamoto nyingi sana,
Mm.
na siwezi nikianza kuzihesabu lazima nitafika hadi asubuhi. Acha basi niseme moja.
Mm.
Changamoto nazozipata katika uimbaji ni nyingi.
Mm.
Ya, ninapoimba, ninapoandaa wimbo, ninapoandika wimbo, unaona, naenda kwa producer, producer ananionyesha mambo kama yale, utakuta nafanya kitu kizuri mpaka mimi mwenyewe najiuliza, hii kweli ni hatari sana.
Mm. Mm. Mm.
Ya,
Vizuri sana, vizuri. Ya, hongera sana kwa kazi kubwa na kwa kuhimili hizo changamoto, kwa sababu hadi sasa bado unaendelea na huduma yako.
asante sana.
Asante. Kwa vijana wengine wanaotamani kuwa mwimbaji kama wewe, kwa sababu wewe ni miongoni mwa waimbaji ambao una mashabiki wa kutosha sana. Miongoni mwa vijana wale wanaotamani kuwa waimbaji kama wewe, vipo na nini la kuambia wafanyeje ili wafikie level zako?
Mimi nitasema ya kwamba mwimbaji ni roho ya mtu binafsi.
Mm.
Ukipenda kuwa mwimbaji hata leo basi utakuwa mwimbaji.
Mm.
Mimi napenda watu wote wawe uimbaji, kwa sababu uimbaji hautaisha wala hautasitisha.
Mm.
Kwa sababu watu walikuwa kwenye confinement, lakini tulikuwa wanapata mahubiri kupitia nyimbo. Kwa hiyo katika uimbaji muna mahubiri, muna ujumbe fulani ambao unainuka.
Mm. Mm.
Mimi nitawaomba sana wapambane vikali ili waweze kufikia malengo yao ya uimbaji.
Mm-hmm. Ya, vizuri.
Na nitapenda sana wajiingize katika uimbaji ili wapate kufahamu kuimba.
Ukisema Mm.
Yeah.
Ukisema kwamba wapambane sana ili waweze kufikia malengo yao uimbaji, watapambanaje?
Watapambana kwa kujituma sana.
Mm.
Ya, wajitume katika uimbaji na watafanikisha kila mmoja malengo yake.
Ya, asante sana, tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, nikiamini kwamba kwako wewe ndugu mtazamaji unaendelea kujifunza mengi kutoka John Ate, mmoja miongoni mwa waimbaji maarufu sana nchini. Ndugu, una nini la kuambia mashabiki?
La kuambia mashabiki nitasema ya kwamba muendelee kufuatilia nyimbo zangu na muendelee kufuatilia platforma zote na muendelee kufuatilia Grand Bwisengo TV
Mm. Mm.
na zingine pia.
Ya, asante sana. Ndiyo, naendelea tu kukumbusha wewe mdau na mpenzi wa kazi yetu kwamba usisahau kubonyeza batani nyekundu kwa kujiunga na familia yako na ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.